Karibu sana.
Mhm.
Na mbona leo unakaa kuboeka hivyo kwa nini?
Ni stress ndo niko nazo.
Stress ni za nini, babe? Kwanza hata ngoja, ngoja. Hata nilikuwa nimepika kachai hapa asubuhi.
Ah, ah, mi sitaki chai, niko tu sawa.
Eh, hutaki chai?
Mm-mm, niko sawa.
Wa? Watu wakikuja kwangu hawakosangi kukunywa ama kukula kakitu.
Watu ni wakina nani? Akina nani hao wakosangi kukunywa chai ama kukula?
Wa? Mumo anakuanga na mabeshte.
Mm.
Wale mabeshte wanapenda kunitembelea sana.
So unajua hata mi nikikuja huku sikosangi kukula ama kukunywa kitu, lakini kwa sahii niko na stress.
Ati uko na stress?
Niko na stress.
Ati stress?
Mm.
Wa? Hata kutoka hapa nimeona unakaa haukai vile unakaanga kutoka zamani.
Niko na surprise.
Stress ni za nini? Why can't you share those things with me?
Surprise.
Si mimi ndo tu ule wako tu mwenye unaangalia. Ama kuna wengine pia pale nje?
Mm-mm.
Mm.
Ni wewe tu.
Na mbona hutaki kunielezea? Hebu nielezee shida iko wapi?
Ni surprise.
Surprise.
Mm.
Wow. Acha nikae chini nisikie hiyo surprise. Aha, kama
Niko na stress.
aha.
Nikikwambia sijui kama utakasirika ama utafurahia.
Niambie kitu moja.
Mm.
Mimi ni msee mmoja na najua kubalance vitu.
Mm.
Mimi ni zile mambo nimepitia tangu nizaliwe.
Mm.
Nimepitia mambo mengi sana. Na saa hii mi sionangi mambo madogo wala mambo makubwa. Mimi zote huwa nazibalance. Na ndio maana unaonanga kila saa mimi nakuanga very happy.
Mm.
Na kuanga, yani mimi huanga na avoid stress sana. Natakanga nikuwe tu stress free.
Mm.
Kwa hivyo tu niambie tu, give me that surprise.
Na hiyo ngumu sana kukuambia.
Kama vile nimekuambia tu saa hii.
Mm.
Mimi ati kuangalia ati mambo makubwa wala mambo madogo.
Mm.
No, I equalized everything. Just tell me.
Sasa mimi nikikwambia no, naogopa juu sijui utabehave ama utakuwa surprised, iko somehow hapo tu katikati.
We niambie tu.
Mimi niko na ball.
Ah?
Mm.
Na ball.
Na niko na ball.
Wa mwathani oka gogu. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa. He, kuna ball.
Mm.
Wa hiyo surprise. Ulikuwa unaona ati nitashtuka?
Mm.
Ati nianze hujui kama kusema uko na ball kwangu ni furaha. Ah, I'm very happy, I'm very happy, my dear. Eh, my babe. Ah, thanks, God bless you. Eh, umenibebea. Kai. Nilikuwa nikigojea hivyo sana. Eh, kukuwa na ball. Babe, acha kukasirika.
Mm.
Acha kuboeka. Just feel happy. Huh? Mbona unakaa kuboeka hivyo?
Mm.
Hata kuniambia uko na ball kwani ni kitu ambao pia si kila I think si unaelewa?
Mm.
Hivyo acha kukua nini, acha kukua tu na hiyo, acha kukua na hiyo sauti nini sura tafadhali.
Mm.
Nakusihi. Let us come to seriousness.
Mhm.
Unataka tuite mtoto wa jina gani?
Mm. Mimi wewe ndio utachagua jina. Mi sahii sina option. Sahii wewe ndio unaweza niambia jina yenye tutaweka.
Majina za kibibilia bibilia hivi.
Any ama
Abednego, kuna Angel Gabriel, kuna Jeremi ambayo ni Jeremia.
mm.
Ha, na kuna majina zingine mengi sana. Wewe unataka tumuite jina gani? Just propose yours. Na kama atakuwa dem, by the way kuna pia hizo majina za kibibilia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna Esther, kuna Naomi, kuna Ruth na majina zingine mengi sana.
Mm.
Na kuna provided atakuwa chali ama atakuwa dem. Wewe uniambie tu zile majina tutamuita.
Mimi mostly mwenye na ama niki decide on my own, mi naweza sema aitwe Steve kama ni boy.
Tena. Wewe unajua Steve wa siku hizi? Steve, Kevo, Brayo, oh, unajua ni kina siwezi nikakubali wa mtoto wangu aitwe ati Steve, ati Brayo. Siwezi kubali. Hata afadhali zile majina nimekupea za kibibilia Biblia. Na usha realize kuwa hawa wase wanaitwa ati Brayo, ati Kevo, ati Steve. Unajua watu hawazeekangi? Umeshaiona mzee ambaye anaitwa Steve? Ama ushaiona mzee anaitwa Kevo ama Brayo?
No. Kwa sababu gani? Watu wanakufa mapema.
Tu aitwe tu Stevo. Hivyo tu, hiyo ndio option niko nayo for now. Nataka tu aitwe Stevo.
Babe, na mbona una insist tumuite ati hizo majina unataka mbona?
Mwite Stevo juu Stevo ndio mwenye ball.
Ani, ati Steve ndo bo. Ati
Sasa anaitwa father.
Raha ya mapema itakuharibu usipochunga.